Kitengela oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa,
Hello guys, mambo yanazidi kuchemka. Sijui kama unaona kitu ambacho mimi naweza ona ama sijui for real. Sijui jinsi wewe unaona hii kitu. Mambo yanaenda aje guys? Before tuendelee, so nipe subscriber please, subscribe to then tuendelee. Just subscribe. Subscribe peke yake na like hiyo tu, then tuendelee. We Mombasa versus Kitengela. Kitengela mkutano wa Edwin Sifuna, Mombasa mkutano wa Oburu Odinga. So watch hizi mikutano miwili then nitakuja kueleza ni wapi mambo yanachemkia between Oburu Odinga na Edwin Sifuna. Farasi ni mbili, ni nani atafika kwenye ulingo wa siasa mwaka 2027 akiwa maarufu? Thank you, na kumbuka kusubscribe.
washuke chini tafadhali, mbele ya spika. Mheshimiwa, tafadhali, tafadhali, nakuona umevaa uniform nzuri, unazuia spika, kanyaga chini, mnazuia spika tafadhali. Wewe kwa ile gari nyingine umevaa blue na white, tafadhali shukeni chini, tafadhali shukeni chini bwana, nataka kuanza mkutano. Nyinyi naanza kusikia sasa. Ndugu yangu umevaa kofia, wewe ni wa Citizen, tunakuheshimu. Tafadhali shukeni chini. Ile gari nyingine tafadhali shukeni chini. Haya, Kitengela oye! Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa. Walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Munamuona Babu Owino? Munamuona Babu Owino? Munamuona Eric Janganya hapo? Munamuona Caleb Amisi? Munamuona Gavana James Orengo? Munamuona? Munaona Godfrey Osotsi? Munamuona vizuri? Munaona Brian Weke? Tuko wengi sana, tafadhali nipewe list ya majina yote ili waweze kusalimia wananchi, si ndio? Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumeingia hatujaingia? Asante sana. Haya, hao wasikii, si tusonge tu mbele tafadhali. Unajua wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo yetu, ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. So kama kuna mahali kuna upungufu wa sauti, naomba msamaha, mtusamehe tu, sisi ni vijana wadogo, si ndio? Lakini we will do better, we will do better, si ndio? Tuanze na nani? Tuanze na nani? Tuanze na nani? Babu, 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 Babu Owino, karibu sana.
Wewe kijana, wewe ni mama unapiga ngwe. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Walituwekea gunzo, wanadhani wanatuweza. Wanaweza? Wanaweza? Wangapi wanasema hawawezi? Wacha niwaambie mambo matatu peke yake. Vijana ria, vijana ra, vijana timu. Wacha niwaambie jambo tatu peke yake. Kila siku, kila siku wanatuambia ya kwamba hawataki maandamano. Niwaulize vijana, nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Vijana ria, vijana ra, vijana tirim, vijana tialala. Jambo la pili, nataka niwaeleze watu wa ODM. Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa sasa hii ya kwamba siku ya leo wako na chama cha watu, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama lakini sisi tuna wanachama. Wakienda State House wanawacha vijana wapi? Wakienda State House wanawacha wamama wapi? Wakienda State House wanawacha wazee wapi? Vijana ria, vijana ra, vijana tirim. La mwisho, vijana, la mwisho, patia Sifuna flower zake kwanza. Very good. Very good. La mwisho walituambia, very good. La mwisho wanajaribu kutisha Sifuna, wanajaribu kutisha Caleb Amisi, wanajaribu kutisha Babu Owino, wanajaribu kutisha Orengo, wanajaribu kutisha Osotsi. Wataweza hawawezi? Wataweza hawawezi? La mwisho nataka niwaambie vijana, tuliambiwa ya kwamba yule mama mboga aliye chini atatolewa kwenye kiosk awe na supermarket. Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Tuliambia vijana wetu watawacha kuendesha bodaboda, watakuwa na mabasi. Nani ako na basi hapa? Nani ako na basi hapa? Kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, asanteni.
Haya, hiyo gari ya sound, mnazuia sound ile ya mbele hiyo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka niwaletee gavana wa Siaya, working constitution, katiba ya Kenya, Mheshimiwa James Orengo.
Kitengela oye! Sijasikia huko Kitengela oye! Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Nione kwa mikono. Kitengela, mnanisikia? Nataka muelezee watu wa ODM ambao wako Mombasa warudishie Ruto pesa zake. Mambo hiko hapa Kitengela. Kitengela Joy, Kitengela Joy, Kitengela Joy. Mimi nasema hivi, wangapi wamekubali Kasongo tunamuondoa sasa hivi? Mnataka kungoja mpaka 2027? Ni sasa hivi tunatoa Kasongo. Wangapi wanasema Kasongo aende?
Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Hawaijai jai. Asante sana.
Haya, vijana wale, hebu salamu ya baba ya baba. Haya, iko hivi, wametutisha wakasema tukusikuje hapa, wakaharibu mitambo yetu ya sauti, lakini tumefika, tujafika. Sasa nataka kuambia William Ruto, wewe ni one term. Sema one term. Sema one term. Sisi watu wa ODM, baba alituacha na 10 points agenda, na tulikuwa na vitu viwili muhimu kwa watu wa Kitengela. Ya kwanza, wale vijana ambao waliuawa hapa, baba alisema wapatiwe fidia, wamepewa fidia, na akasema wale polisi walihusika washikwe. Polisi wameshikwa. Baba alisema saba ifunguliwe, saba imefunguliwa. Sasa wale wengine wanajaribu kuuza chama cha ODM kwa Ruto. Tunawaambia Bwana Ruto, kama umewapatia deposit, waambie wakurudishia pesa yako. Wananchi wako na Sifuna, Orengo, Osotsi, Babu Owino, Amisi na sisi wote. Harambee! Harambee!
Haya, Kitengela oye! Vijana power! Vijana oye! Hapa baba ako hapa ama ako Mombasa? Raila ako hapa, ako Mombasa. Ni wapi vijana waliuliwa wengi? Ni Kitengela, sio Kitengela? Kitengela wanasema Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende, Ruto aende, Ruto aende, Ruto aende? Vijana musilale, lale lale, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano. Musilale, lale lale, Kitengela musilale. Haya, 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 haya. Mimi ndio katibu mkuu wa Azimio la Umoja. Chama kitaleta watu wa Kenya pamoja, watu milioni 16 kuleta mabadiliko. Nataka niwaulize, katibu mkuu wa chama cha ODM ni nani? Katibu mkuu wa chama cha ODM ni nani? Mmesikia? Wale wachezaji wa kulipa wako Mombasa pale wamekula pesa kwenda kuuza chama, na hatutakubali hata wafanye nini. Nyinyi muwe na sisi, tunapanga maneno raundi hii 16 million strong vote, round 1 knockout, tunaunda serikali mpya yetu. Watu wa baba, niwaone kwa mkono, niwaone kwa mkono, niwaone kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kitengela! Kitengela! Sisi ndio, sisi ndio, sisi ndio Ruto, Ruto. Mimi naitwa Arafat Ikumu, natoka Vihiga, na huko Vihiga tunasema one term. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi Kenya CBDC?
Thank you. Harambee! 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 Ruto must what? Ruto must what? Sifuna is the king. Sifuna is. Thank you, my brother. Good luck.
Harambee! Harambee! Ruto must! Ruto must! Mimi naitwa Joshua Kibiru, mbunge wa Kaiti. Hata wakifukuza Sifuna, wananchi wako na yeye, na tutasimama pamoja.
Haya, haya. Harambee! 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 Wangapi wanasimama na Sifuna? Nione kwa mkono. Sifuna! Ruto, Ruto 2027 ni one term. Mimi naitwa Kola Omogeni kutoka kaunti ya Nyamira. Watu wa Nyamira tunasimama na Mheshimiwa Edwin Sifuna. Harambee!
Wapi kina Patrick Makau MP? Ah, bado. Haya, asante.
Harambee! Sisi ndio! Sisi ndio! William Samoei Ruto, ukuje na nyota, ukuje na mwezi, ukuje na jua. 2027 William Samoei Ruto! William Samoei Ruto! Na wale vibaraka wa ODM, hata nyinyi 2027 munafuata William Samoei Ruto. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Asanteni sana.
Wapi kina Mheshimiwa Makau Mutua?
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Ruto must! Ruto must! Sifuna ni sisi na sisi ni Sifuna ni sisi na sisi ni wananchi wa Kitengela walikuwa wanasema tutakuja. Iko vipi sasa? Tunasema lazima Sifuna tupeleke Canaan. Sifuna tupeleke Canaan. Ruto must! Thank you. Harambee! Harambee! Mimi ni Sifuna na wewe ni? Mimi ni Sifuna na wewe ni? 2027 Ruto must! Ruto must do what? Harambee! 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 Sisi ni nani? Sifuna ni? Sisi ni Sifuna. Nataka kuambia watu wa ODM, sisi ndio wenye ODM, sisi ndio wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Wao ni wanafiki, watuachie chama yetu, tupange twende mbele. Ruto must! Ruto must! Haya, Kitengela oye! Nataka tumalize wabunge, alafu kila mtu mwingine atawasalimia, si ndio? Kwa heshima tu, Eric, utaongea, lazima uongee. Kuna wabunge hapa hawajaongea, nataka msikie mbunge wa Wundanyi Mheshimiwa Mwashako na mbunge wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, tafadhali, alafu mtaongea.
Wananchi power! Kitengela power! Kitengela power! Kitengela moto! Leo ni leo, sio? Tunasema hivi, wimbo ni moja. Tunasema Kasongo must, Ruto must. Kwa majina ni Bob Njagi, nawakaribisha, nasema people power, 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 people power. Asante sana.
Harambee! Harambee! Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, tunasema people power. People power! Our power! People power! Our power! Ruto must! Ruto must! Asanteni sana.
Kitengela oye! Kitengela oye! Wangapi wanasema wakigusa Sifuna Kenya inagawanyika katikati? Wangapi wanasema tutasimama na Sifuna? Nataka kusema hivi, mimi ni mbunge wa
So guys, hope uko poa na siasa zinazidi kukua tamu kabisa, like yani tuna enjoy kwa ulingo wa siasa, kwa maana mambo yanazidi kuchemka kila kukicha, na Nafikiri hivi majuzi nimeeleza ya kwamba pigo ambalo Oburu Odinga alijipiga kajikaanga mwenyewe na mafuta yake. Waswahili wanasema kwamba nguruwe hujikaanga na mafuta yake. Huyo Oburu Odinga pia kajikaanga vivyo hivyo na mafuta yake. Mtu ataniuliza ni kwa nini? Wajua ya kwamba Raila Amolo Odinga kamlea Edwin Sifuna like mwanawe wa kumzaa. Sijui kama umenipata, kama mtoto wake wa kumzaa. Na ndiposa unaona ya kwamba kuna vitu vingi hata Oburu Odinga hajui kwa hicho chama jinsi Edwin Sifuna anajua. Na ukiona Edwin Sifuna, so jinsi mambo yanazidi kuchacha ndio siasa zinakuwa tamu. Oburu Odinga ameshindwa atafanya nini? Kwa maana alishayamwaga maji, na Waswahili wanasema kwamba yakishamwagika kuzoleka ni ngumu sana. Yai likipasuka kwa hakika limeshapasuka hivyo. Ni sawa na kutoka mtoni umebeba hicho kifaa chako ambacho umekibebea maji, kufika kwa gate kianguke kipasuke, maji yote yamwagike. Mtu tena niuliza ni kwa nini unatumia misemo mingi sana na umeficha maana. Kile ambacho namaanisha ni kwamba Raila Amolo Odinga alimlea Edwin Sifuna with a big secret. Na ndiposa unaona ya kwamba jinsi mambo yanazidi kuendelea ndivyo mambo yanazidi kuwa mabaya. So bad. Ni sawa na ule mtu aeka mawe, majembe na mbavu destroyer. Yaani mambo yanazidi kuchemka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu leo mikutano zimekuwa miwili. Leo tarehe 15, leo mikutano zimekuwa ngapi? Mombasa mkutano umeandaliwa, Kitengela Nairobi mkutano umeandaliwa, na watu walikuwa wamevaa ma t-shirt ambazo zinasema sisi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Karibu 80% of youths walikuwa wamevaa hizo manguo. Sifuna mkutano wake umekuwa na watu wengi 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 mno, na Sifuna anazidi kupata umaarufu. Nafikiri kwamba ile power yenye Raila Amolo Odinga alikuwa nayo, kuna watu wake aliwaacha nyuma, na hiyo power, I think according to my observation, hiyo power inaenda kufufuka. Na ndiposa alisema kwamba mimi siogopi na sirudi nyuma. Kutoka kurudi kwake nyuma ni kuhakikisha ya kwamba amesambaratisha ODM na ameinyakua hiyo chama, kwa sababu alisema hawezi ona chama cha Raila Amolo Odinga kinaanguka. Na Oburu Odinga ameweka mkutano wake Mombasa, sorry. Watu wamekuwa wanahesabika 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani haijakuwa na watu. So hiyo inamaanisha ya kwamba hata Oburu Odinga na kikundi chake wameshtuka. What will happen? Wanajiuliza maswali, je, turudishe huyu ndugu ama nini hasa tufanye? Kwa sababu mambo jinsi yanaendelea si venye walitarajia. La, mambo yanazidi kuwa mabaya. Edwin Sifuna naye amekaza kamba. Kikundi ni cha Edwin Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga, James Orengo na wengine wengi. Tukienda Trans Nzoia tunapata George Natembeya, the powerful guy, pia yuko pale ndani. Tukienda tunaona kwamba aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua pia anabishabisha huo mlango, anataka afunguliwe. Yaani na hao watu wakiweza dhubutu kuingia pale, my friend, inakwambia ya kwamba machozi ambayo William Ruto atakuwa nayo kwa hakika ni machozi makubwa mno. Sidhani kama ataweza kufaulu kile ambacho anakitazamia. So wewe mtazamo wako kwa wapi? Uko kwa Oburu Odinga ama Edwin Sifuna? Oburu Odinga ama Edwin Sifuna? Comment tu kwa comment section, nijibu tu, Oburu ama Edwin. Like this video, Remember to subscribe because sometimes you watch, my friend, but you forget to subscribe. Subscribe on this channel so that this channel can go viral. Thank you. May God bless you as you are doing so.
Kule Taita Taveta, ninaungana na vijana wenzangu kusema kwamba tutalinda mwananchi. Wangapi wanasema tutalinda wananchi? Wananchi, Kenya inagawanyika mara mbili, wale wa kulinda mwananchi na wale wa kuuza mwananchi. Asanteni.
Tuko na mheshimiwa vile vile MP Embakasi South yuko pale nyuma.
Haya, wabunge wameisha sasa, si ndio? Na watu wa Kitengela wanasema wamesikiza wanaume sana, wanataka kusikiza warembo kidogo, si ndio? Haya, Mheshimiwa Pauline Njoroge, simama juu tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Mawathe yuko hapa.
Sema wote, Harambee! Harambee! Sasa hii serikali ya kudhulumu wananchi, huyu nasema ni uwanja mkubwa. Watoto wetu wamesuffer for a long time ago. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba tumewapeleka nyumbani, sio? Harambee! Harambee! Asante.
Haya, wale wamebaki ni dakika moja moja, si ndio? Mheshimiwa Jangani.
Vijana! Vijana! Hapa ni wapi? Bwana William Ruto, kamera yake iko wapi? Mr. President, sisi si waoga. Tumefika hatujafika? 2027 sisi tunasema Ruto ni one term. Haya, Kitengela oye! Kitengela power! Kitengela power! Tukihamia Kitengela inakuwaga moto. Ni kweli si kweli? Mimi nawauliza watu wa Kitengela, mimi nimesimama na Sam Kamau muda mrefu. Ninawauliza, mmekubali tutembee na Sifuna? Wangapi wanasema sisi ni wa Sifuna? Wangapi? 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 Sasa tuwaelekee. Huu ndio mwelekeo. Huu ndio nini? Wenu Sam Kamau, Kitengela, nawashukuru sana.
Harambee! Harambee! Watu Kitengela mnasema aje? Mimi ni wa kutoka kule Kandara na nasimama kiti ya ubunge ya Kandara, na ukienda Kandara tunasema tumeirok na tunasema Ruto ni one. Ruto one. Mbarikiwe.
Kitengela oye! Kitengela oye! Kwa majina naitwa Owino Stephen Paul, natafuta ubunge huko Ruaraka. Revolution! Sema revolution! Revolution is not an apple that falls when it is ripe. We have to make it fall. Revolution is a struggle between the past and the future. This is the future. The spirit of Raila Amolo Odinga lives here with Sifuna, Babu na Team Ganta. Tunasema Ruto one time. Harambee! Harambee!
Vijana oye! Vijana oye! Mimi nataka kuona kwa mkono. ODM iko Mombasa ama iko hapa? Iko Mombasa ama iko hapa? Sifuna oye! Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Matako ni ya nani? Matako ni ya nani? Ruto!